Kukaa pembeni, pesa ya serikali imetumika, tutatumia pesa ya ziada kwa ajili ya kuwafanya nyie muweze kufanya kazi, alafu wamekaa tu pembeni wenyewe. Kuna watu wahuni wanne, mimi nawaita wahuni. Hamwezi kuchezea mfumo wa sheria namna hiyo. Unashindwa kesi zaidi ya mara tano, unaendelea kushikilia mali ya serikali kwa kutumia kesi, visingizio vya sheria. Na bima wamekaa pembeni, wamekaa wanaangalia. Watuletee hiyo pesa 1.5 bilioni tununue nyumba nyingine. Wao wabaki na hao wafanyakazi wao wacheze dansi humu ndani hata miaka 20. Sisi hiyo haituhusishi. Mwambie mtendaji mkuu wa bima, waziri amekasirika, anasema hiyo pesa bilioni 1.5 ni pesa ya walipa kodi wa Tanzania, itakiwa itumike kwa ajili ya kupanua hii taasisi. Leo mmejibanza banza kutofikiri viota vya kuku humu, mmejibanza watu wa majengo yamekaliwa. Sisi hatuhusiki na kesi hii, kesi ni yao.
Hilo la bima nitaondoka sasa hivi, nitaenda kwao. Sasa hivi kutoka hapa mimi naenda kumtafuta MD, wala simpigii simu.
Mtafute na mwenyekiti wake wawe hapa kesho.
Naenda kutoa taarifa na nitakupa jibu leo hii hii.
Nataka jibu la mwisho. Yeah. Nashukuru sana.